Habari yako Bwana Fadhili Musafi?
Nashukuru Mungu bwana, salama kabisa. Sijui za kwako bwana.
Mimi mzima wa afya. Mimi ni Abdalla Mensa na hii ni Mmaka TV hapa tunapozungumza naye kwa njia ya simu.
Ndio.
Tumekuwa tukihudhuria maonyesho ya Msondo Ngoma na katika siku za hivi karibuni imeshuhudiwa ukitumbuiza kibao kipya wakati ule wa utangulizi.
Ndio.
Sasa maswali ni kwamba hiki kibao ni classical tu au ni ngoma yako mpya?
Hii ni moja ya kati ya ngoma zangu mpya.
Aha, chenyewe kinaitwaje?
Mengi Nimeyaona, kibao hichi kinaitwa Mengi Nimeyaona.
Okay, na hii ni kazi mpya kwa wana Msondo Ngoma. Sasa ni kazi yako ya kwanza,
Yaani ni ya kwanza kwa kweli, ndio.
na mfululizo wa vibao vyako vingi huwa ni matukio ya kweli. Vipi kwa upande wa ngoma hii?
Ni kweli kabisa. Hii ni kweli, ni matukio ya kweli na ni ya kwangu mimi mwenyewe binafsi. Baada ya misukosuko ya hapa na pale, basi nikaona uvumilivu unatakiwa kwa sababu mengi nimeshayaona. Kwa haya machache yanayojitokeza sinisumbue, unaona. Na ndio maelezo yapo kwenye nyimbo, kwa sababu binadamu viumbe na kila mmoja ana riziki yake, na kila ya mwingine kuzamia mtu mwingine, kwa sababu Mungu ndio anayetoa, unaona, na ndiye mkarimu kuliko mtu yeyote, unaona. Kwa hiyo nitajitahidi, la msingi nijitahidi, nifanye kazi kwa bidii, unaona bwana, mwisho wa siku nitafanikiwa tu, unaona.
Lakini mfululizo wa ngoma zako nyingi ni za kulalamika zaidi. Ukiangalia hata Nimeamua Kunyamaza, ile Chozi la Fukara.
Sasa
Ni kwa nini huwa hivi? Unakumbwa na matukio mengi ya kusikitisha au ni nini?
ni kweli, kwa sababu mi napenda sana watu ambao labda wanaonewa au wanaonyanyasika, unaona. Kwa hiyo kile kitu nikikipata au kisa au kikinijia mimi, basi huwaga inakuwa mwepesi sana kufanya kitu. Yaani inatokea tu kile kitu cha malalamiko kikitokea, basi inakuwa mwepesi sana kupata kitu kuliko kukitokea kitu kingine kidogo inakuwa na ugumu fulani wa kutengeneza kitu, unaona. Lakini kitu kama hizo basi zinakuwa ni Mungu naweza kusema mwenyewe au sijui ni kitu gani. Na hii falsafa Bwana Mensa nimeipata pia kupitia kwa naweza kusema kiongozi wangu mkuu na mtu ambaye amenipa mwanga mkubwa sana, marehemu Hussein Jumbe. Ukiangalia naye, ukiangalia nyimbo zake nyingi huwaga za masikitiko masikitiko. Kwa hiyo kile kitu nacho kama kimenivaa pia, unaona, maana nimekaa naye muda mrefu takriban miaka 10. No. Kwa hiyo kitu kama hicho kimenijiia. Nakuwa mwepesi wa nyimbo za malalamiko kuliko nyimbo za namna nyingine, za furaha labda, kitu kama hicho.
Kwa wale ambao ni mafansi wako, kwa mashabiki wako ambao wamekuwa wakikufuatilia tangu ukiwa huko ulikotoka mpaka sasa, unawaahidi nini kwenye kibao hiki? Yaani watashuhudia utofauti upi?
Kwa kweli siwezi kusema mengi, lakini nimejaribu kuonyesha kwamba niko tofauti sasa, niko kwenye bendi kubwa sasa hivi, unaona. Kwa hiyo lazima nibadilike. Na Bwana Mensa, kuna kitu kingine kinakuja, unaona, ambacho hicho sijui watakihitaji. Nitawapa watu fursa, wapenzi nao watakihitaji. Hicho kinaitwa Mbilia. Mbilia ni jina kama la mwanamke. Hiyo inaonyesha kwamba mwanamume anamlalamikia mwanamke. Hicho nacho kipya kingine ambacho kitakuja. Wacha Mengi Nimeyaona, ambacho sasa hivi mtu mpenzi wa Msondo akija atakipata. Kuna kingine ambacho kiko jikoni kinaitwa Mbilia. Hichi kinazungumzia mwanamume ambaye anamlalamikia mwanamume, mwanamume anamlalamikia mwanamke, kwa anamtoa wasiwasi, yani kwamba bwana, mimi Mbilia niko na wewe, kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa, unaona, mimi nitakuwa na wewe na tutaishi vizuri na kila kitu. Hicho ni mimi binafsi mwenyewe nimekiweka kipaumbele zaidi kuliko hata hichi cha kwanza. Na mwenyewe Mensa nafikiri unanijuaga.
Kabisa.
Hichi cha kwanza nilichokitoa hapa sasa hivi Mengi Nimeyaona, hichi nilifanya kama vile kujaribu nione itakuwaje. Lakini hichi nilikiweka store kabisa, yani nilisema hii ndo mali yangu nayotegemea.
Kwa nilivyoona hayo mapokezi ya kile pale mengi nimeyaona, watu wameona, nikaona basi ngoja sasa niwape kitu ambacho mimi mwenyewe nikiweka kipaumbele. Na imani hicho sasa ndo watu watazungumza sasa, Fadhili kweli ulikuwa ukimya wako ulikuwa una maana kubwa.
Tayari kibao hicho kipo kwenye mazoezi ama bado?
Hichi kibao bado sijakipeleka kwenye mazoezi, lakini tayari nimeshakitengeneza. Bahati nzuri unajua mimi mwenyewe napiga rhythm, mimi mwenyewe napiga solo, mimi mwenyewe napiga bass.
Ndio.
Kwa hiyo tayari nimeshakitengenezea rhythm yake na melody yake yote nimeshatengenezea.
Na huyu Mbilia sasa, huyu Mbilia ni yupo mtu kweli au umejaribu kutaja jina la mwanamke ili kuwasilisha?
No. Ewa, ni kweli kabisa bwana Mensa hapo. Hii sio story ya kweli, labda nimeona au nimeambiwa au nimehadisiwa. Hii ni mawazo tu limenijia na Mbilia hayupo, naona. Na nilipenda sana jina la Mbilia Bel, kwa hiyo nikaona majina haya Mwajuma, Fatuma, sijui nini yameshaimbwa imbwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ngoja nitafute jina ambalo kidogo adimu katika kuimba, ndo nikaona ngoja nichukue jina la Mbilia ili linatosha, naona, ndo nikaliweka pale. Kwa hiyo sio story ambayo nimeisikia kwa mtu au mimi mwenyewe imenitokea, ni story tu ambayo nimeitengeneza mwenyewe nikajikuta inakaa sawa.
Katika ngoma zako za hivi karibuni ambazo umeshiriki kucharaza gitaa, tumeshuhudia kidogo ukipiga magitaa yale ya kizamani. Hata hii ngoma mpya ya Phantom hii ambayo sasa hivi iko katika matangazo, tuna kuona pale ukirudi nyuma kidogo kupiga magitaa ya zamani, na nimejaribu kuangalia hata zile nyimbo za taarabu zile kama Timote, ile nyimbo ya Bi Mwana wa Ali ya miaka takriban
Aha. Aliyeniumba haja.
niumba hajanikosea ile, umepiga gitaa fulani la Franco hivi.
Sawa. Ya, ni kweli. Da, kumbe ulisikiliza kwa makini. Na hakuna piga taarabu yoyote au nyimbo yoyote ya taarabu ambayo imepigwa hiyo inaitwa kente.
Kente, ile ni kente.
Ile kente hakuna, hakuna, hakuna kabisa.
Sasa najaribu kujiuliza kwa nini umeamua kuja na stahili hii ya rhythm za zamani
Kwanza kwa upande wa Phantom nilipenda kwanza nibadilike, yani ionekane Fadhili wa Msondo ni mwingine na Fadhili wa Phantom ni mtu mwingine.
na wa Phantom mwingine. Ndio.
Sasa katika ubunifu wangu huo nikaona ni vyema sasa nitafute vitu ambavyo vitamu vya zamani lakini vyenye ladha nzuri, vilivyofanywa siku nyingi lakini bado vina nguvu au vina utamu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo nikaenda na staili. Na bahati nzuri, labda nikupe siri bwana Mensa, nyimbo yoyote ya Phantom utakayoisikia, naona nyimbo yoyote utakayosikia Phantom, mimi ndio rhythm, ndo mimi, yani ndo nilioanzisha rhythm.
Ndio.
Na zimekuja, angalia, zilikuwa zinakuja kama mashairi, kama ni maandishi tu, haijatengenezwa melody.
Okay. Ndio.
Sasa mimi ndo napiga rhythm afu nawaambia waimbaji imbeni katika rhythm hii.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nyimbo zote za Phantom karibu 10, unaona, ndio mimi nilikuwa, maka ilikuwa analetwa mashairi tu, haijulikani sasa hapa tutaimbaje, tutaimbaje sasa. Naona mnatafuta jinsi ya kuimba, basi ngoja nipige rhythm. Nyinyi waimbaji mtafuata hii rhythm, unaona kodi zake zinavyokwenda. Kwa hiyo
Na pale Phantom bado huna kibao.
pale sijatunga. Pale sijatunga, lakini sasa ndo msukumo mkubwa wa mkurugenzi pale ndo ananiambia sasa, Fadhili, zamu yako.
Lila
Sasa kwa vile mbili nishatoa huku, nikaona kwanza ngoja niangalie kwenye kabati langu kuna stroke gani nipeleke kule.
la nikisikiliza kile kibao kipya cha mwisho cha Juma Katundu pale Msondo Ngoma, unaanza wewe na rhythm yako ile.
Ndio.
Rhythm moja kali sana lakini ni ya kizamani nayo.
Yeah, umeona hii inaitwa Last Chance inaitwa.
Last Chance. Nayo hii imekuwaje sasa hii?
Kwanza nashukuru sana, ndio nyimbo yangu ya kwanza Msondo. Ni nyimbo ambayo yenye historia kubwa kwangu toka niingie Msondo. Sasa ndio nyimbo yangu ya kwanza ambayo nimeshairekodi. Ile tulikuwa tu mazoezini, watu wanajaribu kuimba pale na nini. Kiongozi wetu Zao Rubango akasema sasa Fadhili, tunataka mchango wako na wewe tuonyeshe, tunataka tupate radha nyingine ya mkono. Unaona?
Hii radha zetu hizi mimi nimeshapiga sana na nikashapiga sana, Pishu kashapiga, radha yake inajulikana. Sasa tunataka tuone kitu, yani watu waone sasa kwamba Msondo kuna wapigaji wengine, kuna waimbaji wengine. Kwa hiyo basi nikabidi nimsikilize Katundu anavyoimba, naona basi pale pale nikawa kianza kile kitu. Bahati nzuri watu wakasema da, hicho kitakuwa kimekamata vizuri, na kwa vile nyimbo nyingi tumeanza Simba Trumpet, sijui tumeanza na nini, hii nyimbo inabidi ianze na wewe Mbembe mpiga rhythm. Basi ikawa imepita hiyo.
Pale pale Msondo Ngoma kuna mwimbaji nguri Edo Sanga ambaye kwa sasa ni mcharazaji gitara rhythm anayechipukia.
Ndio.
Una lolote la kumueleza kuelekea upigaji wake wa gitaa?
Kwanza namshukuru sana kwa sababu mimi ndo mmoja kati ya walimu wake wa kumfundisha lile gita.
Aha. Kumbe
Ai, kabisa kabisa, hata yeye mwenyewe ukimuuliza bwana nani anakupa mwelekeo, mpaka anasimama pale unamuona stejini, ni mimi hapa ndo namsimamisha pale kwenye stage, na ndo unakuta mara nyingi classical zetu yeye anapiga rhythm, mimi napiga solo, unaona.
ndio. Ndio. Aha.
Lakini ndo nilomsimamisha, niloanza kumsimamisha pale mimi.
Ndio.
Alikuwa ana idea mziki, siku za nyuma alikuwa marehemu Kang'ombe, alikuwa anampampa patizi, lakini sasa bahati mbaya Kang'ombe alipofariki ikawa na yeye tena ikawa hivi. Lakini nilivyoingia mimi sasa Msondo ndo akapata fursa kubwa sana, na mimi nikawa nimepata fursa, nikawa naenda kwake, tunashinda kule kwake, namuelekeza, na bahati nzuri Msondo wamempa gita la mazoezi nyumbani, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli anakwenda na mimi nampa moyo kwa sababu sisi wengine tumeanza hivyo hivyo. Nikamwambia usi nani, na ndo najaribu kumpa siri za music kidogo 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 kidogo, anakwenda vizuri, anakwenda vizuri, na sasa hivi anaweza akajitungia nyimbo mwenyewe, akajitungia rhythm, anaweza akatengeneza rhythm, akaja kuniuliza Fadhili, hebu jisikilize kwanza. Namba yes, hiyo iko okay, au hiyo hapana, kodi hiyo anza huku alafu rudi huku alafu njoo hapa, majina ya zile kitu zote namuelekeza mimi. Anakwenda vizuri vizuri na ana bidii, analitaka gita kusema kweli.
Fadhili Musafi, asante sana, na kwa niaba ya mashabiki wako wote tuseme tu kwamba tunaisubiri kwa hamu Mbilia pamoja na hiki kibao cha
Mengi nimeyaona.
Mengi Nimeyaona.
Mi nawaambia ndugu zangu, niko Msondo Ngoma hapa, kwa kweli mtasikia vitu vyangu vizuri, kaeni mkawakula.
Bwana, nashukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana Mesa, ndugu yangu, tumetoka mbali na unanifuatilia vizuri, asante sana.
Asante sana. Na kwa upande wa Phantom, hili ni kundi la Sing Song, si ndio?
Ndiyo, ni kundi la Zingzong.
Kwani kuna matarajio ya kwamba siku moja itageuka bendi, na kama itakuwa hivyo itakuwaje kwa upande wako na Msondo?
Kwa kweli matarajio hayo hayapo, na kama yatatokea itakuwa ngumu sana mimi kwa sasa hivi kutoka pale Msondo, kwa sababu ni bendi imenipokea vizuri, imenivumilia. Mi nasema Msondo inanidai, ndio maana unaona nataka kutoa hivyo vibao viwili, maanake kama malipo sasa.
Okay.
Mi nadaiwa na Msondo sasa hivi kwa kitendo kile walichonipokea na kunipenda kiasi hichi mpaka leo hii.